Linda mali zako kwa mafuta ya mzeituni, olive oil, mafuta ya mzeituni. Wakati mwingine wengi wananiuliza mafuta ya mzeituni yanapatikana wapi? Yanapatikana supermarket au kwenye masoko. Tafuta watu wanauza viungo au dawa, yanakuwa na rangi ya kijani, olive oil. Ama unaweza ukasearch Google, ukaingia Google, andika olive oil, utaletewa picha nyingi sana. Hii narudia kuelekeza kwa wale ambao ni wageni, nikukaribishe sana mtazamaji wangu. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana katika chaneli hii. Hatubagui dini ya mtu na tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Mtazamaji wangu, leo nitafundisha jinsi ya kulinda mali zako kwa kutumia mafuta ya mzeituni, olive oil. Sasa utatakiwa uwe na mafuta ya mzeituni na unga wa mdalasini, cinnamon powder. Nimeshafundisha mara nyingi. Unataka mali zako zisipotee, kila kitu unatakiwa ukianoint, ukimwagia mafuta ya mzeituni uweke alama ya ulinzi, na ikiwezekana umwage na katika ardhi kile kitu kilichopo. Sasa utachukua mafuta ya mzeituni, weka mengi ya kutosha kwenye kiganja namna hii, halafu utachukua na unga wa mdalasini, weka mwingi, halafu mwambie Mungu asante kwa ajili ya mali hii ulionipa. Chochote kile ambacho unaona kinaweza ikapotea, iwe ni TV, iwe ni nyumba, iwe ni ardhi, au mali yoyote ulionayo. Unaona, iwe ni dukani, unataka vitu vyako visipotee, visiibiwe, tumia mafuta ya mzeituni. Utaweka kwenye kiganja, weka na unga wa mdalasini mwingi wa kutosha, sugua. Unaweza ukaweka olive oil kijiko cha chai, halafu unga wa mdalasini ukaweka nusu kijiko cha chai, halafu sugua pamoja. Mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya olive oil, ninaenda kuweka agano na wewe la ulinzi, ulinzi katika maisha yangu. Hata kama ni mtoto anaenda shule, hutaki apotee, hutaki aharibike, hutaki akavute bangi, awe mume wako awe mke wako, fanya hivi vinavyokuelekeza na kuhakikishia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, hiki kitu kitakuwa mali yako na hakitapotea, na hata kikiondoka ni lazima kitarudi, kwa sababu umeweka agano na Mungu, agano la ulinzi. Halafu kishike kile kitu kwa kama unakipapasa, labda kama ni mtoto mwekee mkono hapa ama kichwani, mwambie mwanangu, naweka alama ya ulinzi kwako, ama ni mali ama ni gari, gari yangu naweka alama ya ulinzi, haitakuja kuibiwa, haitakuja kupata ajali, haitakuja kupotea, mali zangu, TV zangu, nyumba yangu. Kama ni ardhi, labda ni shamba, mwaga na unaweka olive oil ya kutosha kwenye kikombe, kama nusu kikombe, alafu weka unga wa mdalasini nusu kijiko, nusu kijiko cha chakula. Alafu kama ni ardhi labda shamba, mimina pale chini, mwambie Mungu, naweka alama ya ulinzi katika nyumba hii, katika shamba hili, katika kiwanja hiki, hakitakuja kuibiwa wala kuhujumiwa. Hiyo ndio nguvu ya kutumia unga wa mdalasini na mafuta ya mzeituni. Ni lazima uvichanganye vyote pamoja. Anoint kitu chochote unachotaka kisipotee ama kuharibika, kwa sababu kuna watu wengine mikono yao hii huwa ina laana, ina roho za uharibifu. Hujawahi kuona kuna mtu yeye akishika kila kitu lazima kiharibike. Akishika simu lazima itaanguka, itapasuka, itaharibika. Akishika hata kitu chochote cha umeme kitaharibika. Akigusa hata TV itaharibika. Kwa ukiwa na shida hiyo pia jifunze kwa anointing mikono yako. Yaani wewe kila kitu chako kinaharibika, kinaharibika, kinaharibika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tumia mafuta ya mzeituni kuweka alama ya ulinzi katika kila kitu ulichonacho. Na nikukumbushe kwamba naitwa Tabibu Lois na namba yangu ya simu ni 0622074085. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, uvimbe wa henia kwa wanaume na uvimbe wa tezi dume. Uvimbe wa kizazi ni kwa wanawake. Fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Inaanza kusinyaa pole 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 pole. Na kwa mwanamke ambaye hujazaa, basi tunapokutibu uvimbe wa kizazi hakikisha unashika mimba haraka sana. Usisubiri mpaka uolewe. Kama Mungu hajakubariki kuwa na mume, Huwezi kukosa mtu ambaye hata rafiki tu wa kumuomba ukashika mtoto uzae, kwa sababu hiyo ni kwa faida yako. Unapofikisha miaka 40 hujazaa, eti unasubiria mume akuoe, hiyo unakuwa na riski sana maisha yako, unaona. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya pressure. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na pressure, dawa inashusha pressure ndani ya mwezi mmoja, lakini pia inatibu stroke pamoja na moyo mpana ndani ya miezi 2, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Sukari ni ugonjwa hatari sana mpendwa mtazamaji, inapokuwa iko juu inaharibu kiungo kimoja kimoja. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu na pneumonia. Dozi ya kutumia siku 7 mpaka wiki 3 unakuwa umepona. Tunazo dawa kwa ajili ya matezi ya kooni, tonsils pamoja na kansa ya koo. Lakini kwa upande wa kansa, mgonjwa awe na damu ya kutosha na awe anaweza kula chakula, hata kama ni kwa anatumia mpira, lakini at least aweze kula chakula, na nasisitiza awe na damu ya kutosha kwa sababu dawa ina nguvu sana. Na tunao dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Tunao dawa kwa ajili ya kutibu mifupa, magoti, mgongo na maungio. Dozi ya wiki 3 mpaka mwezi mpaka wiki 6. Tunao dawa kwa ajili ya macho. Juzi nilitembelewa na mgonjwa mmoja. Huwa mara nyingi nafundisha vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Yeye kilikuwa kinaota kuanzia jicho leupe huku mwisho kwenye kona ya jicho kuja huku kwenye jicho jeusi. Dozi ya mwezi mmoja tunavitibu vinapona kabisa, na macho kushindwa kuona mbali au karibu na miwasho ya macho. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya matatizo ya akili, watu waliovuta bangi, watu wenye kama kichaa, watu wenye degedege, pamoja na degedege inataka kufanana sana na kifafa. Na lakini mgonjwa huyu awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Ni lazima kama una ndugu mumsimamie, mumsaidie kunywa dawa. Na pia tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa ajili ya bawasiri, hiyo tunazitibu kwa muda wa wiki 2 unapona. Nguvu za kiume kama ulifanya masturbation ulijichua ni wiki 6 ndio utaanza kuona matokeo baada ya wiki 2. Lakini kama zimeisha kwa sababu ya kuendesha baskeli au pikipiki au magonjwa ya presha na sukari, lazima tupambane na magonjwa yenyewe pia. Tunao dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunao dawa ya mvuto mkali sana inaitwa KKK, huwa naitangaza mara nyingi. KK Triple K. Hii ni dawa kwa ajili ya ulinzi, utakulinda popote utaingia, utakuvutia kila mtu, utakubalika, utaingia. Lakini pia ni dawa ya kumvuta mtu aliyeko mbali, labda unataka arudi, na ni dawa ya mvuto wa pesa. Ukiwa na biashara yako, choma pale eneo la biashara yako, ndani ya siku 3 mpaka 7 utaanza kuona matokeo. Pole pole wateja wataanza kuja, wataanza kuja, baadaye wataanza kuja wengi kwa wingi. Lakini pia kumbuka, biashara ni matangazo. Kumbuka kuitangaza, kuongea na watu kadri uwezavyo. Naona. Na tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Na pia kama unaona mtu ananyanyasika kwa sababu tu amepigwa limbwata, ipo dawa ya kuiharibu kwa muda wa siku 7. Tunao dawa za matatizo mengi mbalimbali, mpendwa mtazamaji, mengine utanipigia kwenye WhatsApp. Usitume voice, watu wa Burundi na Kongo mnatuma sana voice. Mara nyingi wasijibu voice. Ni bora unipigie simu ama uniandikie message. Na kwa maswali zaidi nipigie kwenye WhatsApp ama tuma message WhatsApp kwenye nambari ya simu +255622074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Bye.